Kwa hiyo kaka, hiyo ndio sifa kati ya binadamu na mtu, tofauti yake hiyo.
Kwa binadamu atafakari.
Jana ile mechi baada ya kuisha tu, kuna muda nimuone yule mchezaji yule anacheza Spain anaongea na ndugu yangu Muda. Nikamuuliza Muda, imekuwaje, mbona jamaa anaongea naye anauliza mimi nacheza nchi gani?
Yule alomdaka mguu
Hey! Anamuuliza unacheza nchi gani? Anaambia mimi nacheza Tanzania. Kwa hiyo lazima kuna muda tuchukue nafasi.
na anacheza Yanga.
Kuna muda lazima tuchukue nafasi ya kuwapongeza vijana hawa. Kiukweli lazima tuseme jana vijana waliamua kujitoa.
Wamepambana.
Jana vijana hawakwenda kujiangalia wao, wamekwenda kuliangalia taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Sawa.
Na moja ya sababu kubwa niliwapa mimi ujumbe mapema na walijua mapenzi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunapokwenda sisi kufanya kazi kuwakilisha nchi katika michezo, au anatuangalia na kutufuatilia.
Na kweli alikuwa anaangalia.
Na kweli mama jana alikuwa anaangalia.
Mechi imeisha toka.
Kaposti.
Kisugu. Bwana, kuna kitu mimi nataka tukiongea hapa mimi na wewe watu wajue. Baada ya kutanguliwa ile kwako ulikuwa na hali gani?
Kwanza iliniumiza. Lakini siku zote mwanadamu mwenye sifa ya binadamu siku zote huwa hakati tamaa katika maisha yake.
Kweli.
Na jambo ambalo mimi naliamini kuliko jambo lingine lolote, huwa napenda mimi kuishi kwa imani.
Huyo mwanadamu sio mtu. Uliamini muda bado.
Niliamini muda bado, na niliamini mechi tunafanyaje? Tunashinda. Sisi Waislamu kuna nguzo tano za Kiislamu, lakini nguzo ya kwanza imani, kushahadia shekhe. Hapa vyombo vipo.
Dini imo.
Vyombo vipo hapa shekhe. Kwa hiyo sifa ya mwanadamu ya kwanza katika maisha lazima uishi kwa kuamini.
Kombe inawezekana.
Baada ile goli kufungwa pap, nilikuwa na bwana mdogo ile Talki. Unajua na maneno maneno mengi kidogo. Mbio baba, ngoma imeisha, ngamia mwanangu igoma halijaisha.
Bado.
Kwa nini unasema hivyo? Nikamwambia mwangalie Faisal Salum, moto ushaanza kuwaka, anachukua anatupa anasogea. Anachukua muda sina, anachukua anatupa anasogea. Anachukua barua anatupa anasogea. Nikamwambia watoto wameuchokoza moto hawa. Yaani sijamaliza ile maneno kwa sababu kidogo pressure ilipanda, nikaenda kuchukua maji kidogo nagonga ile maji sijamaliza.
Hapo.
Watoto wa mjini wanaitamua ule.
Hapa na wapi?
Hivi na Kimbangulile. Sasa wewe fikiria hapa posta tulipokuwa mpaka Mbagala Kimbangulile, mashine ile.
Bwana kilomita 40.
Na mimi nataka niwaambie Watanzania, tukiamua kweli kujitoa kwa moyo wetu wa dhati,
Inaweza.
tukaamua kuonyesha mapenzi yetu ya dhati kwenye timu ya taifa, kufanya makubwa kwenye soka la Afrika, nafasi hiyo tunayo.
Uwezekano upo.
Kuna muda mwingine vijana wanashindwa kufanya vizuri, sisi ndio tunakuwa chanzo cha kuwakatisha tamaa.
Mashabiki.
Leo tukasimama kwenye slogan yetu ya Watanzania umoja wetu, tukaamua kusapoti kwa mapenzi yetu makubwa timu yetu ya taifa ya Tanzania, tunakwenda kufanya mambo makubwa kwenye soka la Afrika.
Mambo mazito.
Nenda kafanya assessment ya jana, nenda kaangalie timu ya taifa ya Guinea, 98% wachezaji wake wote wanatoka katika nchi ambazo zilizoendelea kisoka katika dunia. Lakini wamekaa shehe.
Ya tumewakalisha.
Wewe na wewe umo.
Sasa mimi si Mtanzania.
Wewe si unaona maswali Kisugu, biashara basi imeisha. So wewe
Umenifananisha. Usinigombanishe na watu. Usinigombanishe na watu. Watanzania hawachelewi kutupiga mawe shehe.
wachezaji wa Tanzania kazi waliofanya kubwa wametuleta Tanzania kwa pamoja. Sasa hivi wapita kwenye mitandao.
Leo kimya, umesikiza redio wachambuzi?
Kuna mchambuzi mmoja yeye sijui sio Mtanzania huku na kajifichia anasema wachezaji wa Yanga ndio wamefunga. Ndio.
Ameweka matabaka.
Hey, anasema sijui Abuya akafunga, sijui nani kafunga, Mudathir sijui kafunga, Chama sijui kafanyaje, sijui Musonda kafanyaje. Tanzania imeshinda. Baada ya kuzungumzia Tanzania imeshinda, kwenda kuzungumzia mchezaji wa timu fulani kashinda.
Makosa.
Ni mamluki hawa. Wanatumika hawa.
Washamba.
Taifa lisiwavumilie hawa.
Wachukuliwe hatua.
Unajua tunapotaka kutengeneza taifa lenye umoja, lenye upendo na amani, tusikubali kuingiza virusi katika watu kama hawa.
Leo timu ya taifa inakwenda kushinda. Baada ya kurudi kuona kwamba timu yetu ya taifa imeshinda, wewe unakuja kutengeneza dhambi za ubaguzi kwenye timu ya taifa.
Kama goli la Mudathir.
Hawa ndio chanzo cha timu ya taifa kuto kufanya vizuri katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hawa kwa maneno yao walipokaa kwenye maredio wao wanajifanya wao wachambuzi. She, utafika wakati tutasema. Tutawataja, nitawataja kwa sababu kwanza nawaweza.
Wataje, wanawezekana tuvuruge.
Ah, wewe tulia wewe.
Unaogopa?
Sio naogopa, nimeweka mtego. Nimeweka mtego kwenye mechi mbili hizi. Waendelee kufanya ujinga wao wanaofanya waone.
Waongee waone. Kama tabaka goli la Mudathir ni nzuri, la Face nini?
Magoli yote mazuri. Vijana wote wamekwenda wamepambana, wamekwenda kulipambania taifa lao. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo mazuri.
Hivi tunaweza tukasema credit tuzipeleke moja kwa moja kwa mwalimu, maana ndo kitu pekee ambacho watu walikuwa nakizungumza.
Mechi ya jana Tanzania na Guinea, upande wetu sisi wa Tanzania, man of the match ni mwalimu wa timu ya taifa ya Tanzania Hemed Morocco, pamoja na technical bench lake lote Juma Mgunda. Na nimwambie tu Juma Mgunda anapenda msemo mmoja kusema kakaangu yule. Na kesho lazima nipambane niende kuipokea timu ya taifa. Huwa anasema ukiona safari ya mwanzo imefika mwisho, basi jua safari ya nyingine inafanyaje? Inaanza.
Wakati mnahisi sisi tumemaliza, wao ndo wanaanza.
25 tunakwenda AFCON Morocco.
Morocco lazima Stars waende.
25. Haiwezekani 2020 na 27 tuwe waandaaji alafu 25 tusiwe washiriki. Haiwezekani shekhe.
Haiwezekani.
Kuna muda mwingine lazima uongee maneno magumu ili kutengeneza falsafa ya kwenda kufanikiwa katika mambo yako.
Kweli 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 Kisugu.
Huna sababu ya kuogopa na kwenda kuzungumza maneno kuto kumtia ujasiri yule ambaye anatakiwa kwenda kufanyaje? Kwenda kupambana. Mimi jana nikuibie siri baada ya ile mechi, namshukuru Mwenyezi Mungu, vijana wa timu ya taifa wanne walinipigia simu. Ukitaka nikuonyeshe, wanne. Waliniambia brother, tunakushukuru kwa kukupa support. Maneno yako kuna muda mwingine yanatusababisha, yanatuingiza ujasiri zaidi ya kwenda kufanyaje? Kupambana. Leo kama sisi ndo watu ambao tunahitajika kuwapa moyo wachezaji, timu inapokwenda kufanya vibaya sisi ndio tukatengeneza principle ya kuwarudisha nyuma, maana yake tunaondoa ujasiri wa wachezaji kwenda kufanyaje? Kwenda kupambana.
Kisugu, kwa nini Watanzania lawama nyingi wanapeleka kwa walimu? Wanaamini. Jana umeona tumecheza na Guinea, mwalimu wao mweusi kama sisi, wakamfananisha na Wilson Oruma.
Yale yale.
Kwa nini hatuamini vya kwetu?
Yale yale. Unajua kuna muda mwingine waandishi wa habari tusaidieni haya mambo.
Sisi.
Timu ya taifa ya Uingereza, Waingereza wanasema ni timu ya taifa ya waandishi wa habari wa Uingereza. Maana yake ikifika wiki ya timu ya taifa ya Uingereza inacheza, waandishi wao wanaizungumzia timu ya taifa ya Uingereza. Hii maana yake nini? Ukishatengeneza hivyo kwenye vichwa vya watu vikiwajaa, hizi sitofahamu nyingine zote zinafanyaje? Zinaondoka. Mimi naamini ubora sana wa makocha wazawa. Na nimeshawahi kusema hata vilabu vyetu hivi facility ambazo tunazowapa makocha wa kigeni hawa, tukaamua facility hizi kuwapa makocha wazawa, na imani wana uwezo mkubwa kutufikisha pale ambapo Watanzania tunahitaji kufika. Leo watu wengi unapowazungumzia Hemed Morocco wanazungumzia kiwepesi, lakini mimi unapozungumzia Hemed Morocco nakuwa na heshima naye sana kwenye football. Ukiachia CV na uwezo wake, lakini ndo mwalimu ambaye amedumu kwa muda mrefu katika national team. Kwa hiyo lazima tufike mahara tuamini wazawa hawa. Lakini cha ajabu kama ulivyosema, inafika mahala tukiwaamini wazawa, kuna kikundi kinajitokeza kinakwenda kutengeneza sitofahamu, timu ya taifa iharibikiwe ili mwalimu aonekane hafai. Tutoke huko.
Kuna watu wanafanya makusudi kuharibu.
Wewe hujui bana, acha mambo yako wewe bana. Mwandishi unakosaje kujua wewe?
Unanifungua.
Hapa akili
Basi fanya research afu niletee majina ya watu wako sita.
Wako sita.
Nifanya research afu niletee hao watu majina. Haiwezekani timu ya taifa ya Tanzania inapocheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa inacheza kwa pressure.
Kwa kuna virusi. Eti kwa nini nyumbani?
Inapocheza nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania timu pressure.
Hamna, na wanashinda.
Nakupa homework hiyo. Na ukishindwa mimi nitakuja kuizungumza kabla ya mechi na Kongo. Nitawataja.
Wako sita.
Sita.
Timu ya taifa ikicheza Tanzania shughuli inakuwa nzito kweli.
Pressure kubwa.
Unahisi kwa nini wanafanya hivyo?
Kwa sababu wanaamini timu ya taifa sio ya Tanzania, ni timu ya chama cha mpira wa miguu. Wao ndio imani zao ziko hivyo.
Wao wanaamini hivyo. Wao wanaamini timu ya Tanzania ni timu ya chama cha mpira miguu. Mbona TFF?
Timu ya Karia. Jamani, timu sio ya Karia, timu ya Watanzania.
Wanahisi kama Karia na maslahi binafsi. Wanamtwika mzigo wa lawama mtu ambaye sio
Rais aliyefanikiwa katika mpira toka Mungu kaitengeneza dunia katika chama cha mpira wa Wallace Karia.
kweli.
1982 tuna qualify kwenda Nigeria. Toka 1982 tunakwenda Nigeria, timu haikupata tena nafasi ya kwenda AFCON mpaka kipindi ambacho cha Karia tunakwenda mara mbili mfululizo.
Hapa katikati wamepita marais wengi mno.
Kwa sababu wametengeneza mazingira ambayo mazuri ya kufanya vizuri kwenye taifa letu.
Sawa sawa sawa.
Leo waandishi nanyi mnachangia hapa, muwavumilivu.
Tunakuvumilia.
Yanayofanywa na Mheshimiwa Karia hamtaki kuyazungumza katika vyombo vyenu vya habari.
Tunazungumza.
Kama unayazungumza wewe unayazungumza, tumia dakika mbili zungumzia mafanikio na vituo vya kulelea vipaji vilivyotengenezwa Mnyanjani Tanga, ubora wake.
Wengine ubora mkubwa nimehudhuria pale.
Ushawahi kuzungumzia vituo vya kulelea vipaji ambacho kiko wapi? Kigamboni, Kisarawe tu.
Mapema sana.
Ushawahi kuambia Watanzania vijana wenye vipaji tayari hivi sasa programu inaendelea, FIFA kuna wameleta watu na vijana wako nje ya nchi wamekwenda kupamba. Hivyo wamechukua ubingwa au bado?
She under 17 si unaona ambavyo wamechukua ubingwa. Au she unanitega?
Niwaombe sana kamati ya utendaji. Sikiliza hapa, nataka kuongea kwa kituo sana.
Wape.
Katiba za vyama hivi sio maneno ya Mungu, ni maneno ya watu.
Hiyo kamati tendaji wasikilize.
Maneno ya Mungu ndio hayabadiliki, maneno ya watu yana uwezo kufanyaje? Kubadilika.
Kubadilika.
Mafanikio yaliyopatikana katika mpira kipindi cha nani? Cha Karia.
Karia.
Tunamhitaji kumuona Rais Karia akiongoza jahazi 2027. Na ikiwezekana yale maandishi wakafute, waongeze pale 1940 family line.
Aendelee.
Tunachotaka sisi kuona nchi inaendelea, tunachotaka sisi kuona mpira unachezwa. Mpira unachezwa, mafanikio yanapatikana. Karia aende wapi?
Aendelee kuhudumu kuwatumikia Watanzania.
Sio amenisikia kamati ya utendaji au nirejee?
Kamati imekusisitiza, sisitiza.
Katiba, maneno yaliyotengenezwa na watu na uwezo kuyabadilisha.
Kubadilisha lazima.
Waeke kipengele, rais anaoleta maendeleo kwenye mpira akae mpaka mwenyewe amue kujiuzuru, hususan Karia huyu.
Akae mpaka atakapotaka.
Shehe, ni nchi ya saba hivi sasa kwa ubora katika bara la Afrika. Ligi yetu ni ya saba kwa ubora katika bara la Afrika. Ni ya saba, ni ya sita, ya sita kwa ubora katika bara la Afrika.
Ligi yetu ya sita sasa.
Kwa ubora katika Afrika. Kwa hiyo kikubwa niwashukuru sana waandishi wa habari, kazi kubwa, kazi nzuri mlifanya. Kikubwa tuendelee kuombea vijana wetu.
Bwana Kisugu, nashukuru.
Asante kaka. Wewe unataka kuniua.